Kwa hivyo hakuna uhasama wowote, mambo haya sasa yako nyuma yetu.
Muungano wa upinzani wa CORD unapitia kipindi kigumu na chenye misukosuko mingi. Ingawa vinara wakuu wa CORD wanasisitiza kuwa bado muungano huo ni imara, matukio ya hivi karibuni hususan yaliyojiri katika bustani ya Muliro huko Kakamega yanatoa taswira tofauti. Kwenye mazungumzo na mmoja wa vinara wa muungano huo wa upinzani, na baini kuwa hali si shwari.
Of course ingekuwa vizuri kama ndugu yetu Raila angekuweko, lakini anasema alikuwa na safari ya ghafla ya kwenda Tanzania. Hii tarehe tulikuwa tumeiweka tukiwa pamoja watatu, na mipangilio ilikuwa ikiendelea tukijua tutakuwa zote, lakini yeye hakuweza na mkutano uliendelea. Sasa tugande ya kesho na ya siku zijazo.
Mazungumzo yetu yanapoendelea, seneta wa Bungoma Moses Wetangula anapasua mbarika kuhusu mtazamo wake kwa yaliyojiri Kakamega siku chache zilizopita.
Shaka matamshi yaliyotoka kwa gavana wa Kakamega kuanzia tupange kwenda Muliro Gardens hayakuwa ya kusaidia umoja wa CORD, hayakuwa ya kuchangia sisi kuwa pamoja kama vyama ambavyo vina mwelekeo mmoja.
Kinara mwingine wa CORD Kalonzo Musyoka mapema leo amezungumzia juhudi zinazofanywa na uongozi wa juu wa muungano wa upinzani ili kuzuia kujitokeza mpasuko.
The bonds that bind CORD are very strong, and we had explanation from our brother Raila why he had to leave for Tanzania.
Na kuimarika au kuparaganyika muungano wa upinzani wa CORD ni jambo linalofuatiliwa sio tu na wafuasi wa muungano huo, lakini pia upande wa pili katika medani ya siasa ya nchi hii. Ni kwa kiasi gani vinara wakuu wa muungano huo watakavyodhibiti mtitigo unaotishia kupasua muungano wao ni jambo linalosubiriwa na wengi. Salim Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.